Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na unajisikiaje leo kuhudhuria katika mhadhara?
Yaani najisikia raha, sijui nielezee ile furaha ya namna gani, mpaka kuna kipindi nilitoa machozi nikalia.
Ndio, poleni sana na hongereni sana. Kwanza unaweza kunikumbusha shehe amezungumza nini katika mhadhara wa leo?
Yaani hata kama nilikuja nyuma, nimesikia alikuwa anazungumzia kisa cha Musa alayhi salam.
Ndio.
Ya,
Ni faida gani ambayo umefaidika kwa mhadhara wa leo?
Faida nyingi sana isiyokuwa na kifani.
Ningehitaji uniambie faida mbili tu ambazo umefaidika.
Ya, faida ambayo nimefaidika ni ya ule kisa cha ule baba na mwanaye alipokuwa anamkataza baba akinywa pombe, anamzuia asinywe pombe. Ya.
Na ungejisikiaje, ungejisikia vipi kama ungefika siku ya leo?
Yaani nilikuwa nimeomba. Ya, nilikuwa nimeomba ile kubwa sana. Hata kama nimehudhuria nyuma, nimefaidika vitu vingi sana.
Ndio, unaweza ukatoa ujumbe gani kwa kina mama ambao hawakuhudhuria siku ya leo, kama wewe mwana mama ambaye umefika siku ya leo?
Ya, ujumbe naambia kina mama, siku nyingine wakisikia mhadhara kama na huu, wajitahidi wahudhurie, maana wamepitwa vitu vingi sana.
Ndio.
Inaweza ikawajenga kiimani, ikawasaidia namna ya kuishi katika majumba yao, ikawasaidia kumjua Mwenyezi Mungu kama ni nani.
Na neno la mwisho kwa Waislamu wote wa Dzaleka?
Ya, neno la mwisho kwa Waislamu wa Dzaleka wote, wanaposikia jambo la kheri la kumhusu Mwenyezi Mungu, wawe wanalihudhuria inshallah.
Tunashukuru sana kwa muda wako mama.
Asante, na mimi nashukuru.
Ndio, salamu.
Dhambi kuliko hata Firauna. Kana kwamba wewe kama kuna watu walibadilika, wewe utashindwaje kubadilika? Sikilizeni, huyu mtu alipokuwa alikuwa mfanya madhambi kuliko watu wote duniani, yeye mwenyewe anajihadisia nafsi yake, mimi nilikuwa mtu muovu kuliko waovu wote duniani kabla ya kuwa hapa ambapo mimi nimefika. Ndio maana usimuone mtu leo katika hali kama hii ukasema huyu mtu kamkatilia moto.
Muhajirina TV.